Jambo lililokutanisha hapa leo ni moja tu, ni uzinduzi wa bodi ya ushauri wa Taasisi ya Nyaraka na Kumbukumbu. Ndugu wajumbe, mimi nina mambo makubwa matatu kabla sijaizindua bodi hii. Kwanza, kukupeni hongera ya nafasi ambayo mmepewa, adhimu, muhimu, lakini inabeba mustakbali ya kizazi cha sasa na kijacho cha Zanzibar. Mustakbali wao uko hapa. Hatuwezi kwenda bila historia, hatuwezi kwenda bila kujua tunetoka wapi, tulikuwepo wapi na sasa hivi tupo wapi, ili nyinyi sasa ndio mseme tunakwenda wapi. Lakini hatuwezi kwenda bila kuhifadhi tunu yetu. Kumbukumbu ni miongoni mwa tunu, historia ni miongoni mwa tunu, nyaraka na maamuzi ya nchi hii ni miongoni mwa tunu. Lakini pili, niombe sana, mmepata bahati. Kwa taarifa nilizonazo, zaidi ya miaka 6 hadi 9 hakuna bodi ya ushauri. Nini maana yake? Kwamba nyinyi mna bahati ya kipekee. Ama tulikuwa tunaona hakuna haja ya kuendelea na bodi hiyo kutokana na mazingira fulani. Sasa hivi tumeona haja ipo, na hiyo haja yenyewe ipo, tunaanza na nyie, kwa maana tuna jambo muhimu sana tumeliona kwenu nyie. Moja sifa kuu ya uwepo wenu, wanasema ujuzi, kwa maana ya uwezo wenu, ndio sifa kuu ya sheria ilivyotamka. Lakini ya pili ni uzoefu. Wala hatukutaka sisi elimu tumesema mambo mawili tu, ujuzi na uzoefu. Kama mtego ni huo, neno ujuzi pana mno. Mimi nikija nikianza kuassess mmefanyaje, naangalia lile neno langu ujuzi ambalo ndo lilonipa sifa kukuteueni nyie. Nikija kuassess naangalia ule uzoefu wake huyu mtu na hichi ambacho nilimwambia aende akanisaidie kinalingana. Kwa hivyo mimi nitaasesi kwa mambo mawili tu, sifa nilizokuteua ndo sifa zangu ambazo mimi nakuja kukuassess, kwa maana uwezo wako na uzoefu wako. Lakini vitu hivi viwili ndio vitavyopelekea nyinyi kuifanya taasisi hii kwenda mbele. Ushauri wangu kwenu, muhimu katika yote, muhakikishe ya kwamba mnaendeleza mashirikiano na taasisi nyingine ambazo ni wadau wa taasisi hii. Mkiweza hili, mkilifanikisha hili, kazi yenu itakuwa nyepesi. Jukumu lenu la pili ni kuangalia serikali ina muono gani na ina mwelekeo gani na taasisi hii. Miono na mielekeo ya taasisi, nyinyi mna jukumu sasa kuja kuipangia mipango ya kutekeleza. Kwa hivyo hakikisheni mnapanga mipango ya utekelezaji wa miono ya serikali kwa mujibu wa hali halisi ya mahitaji ya sasa. Nchi hii ina dira, nchi hii ina mwelekeo, nchi hii ina mipango, lakini nchi hii inaongozwa kwa sasa hivi na muda huu na Chama cha Mapinduzi. Ina ilani yake, imegusa nini nataka kwenye nyaraka na kumbukumbu. Taasisi ina majukumu makubwa mawili ya kisheria. Mosi ni kutunza, lakini pili ni kuhifadhi. Liko jukumu limefichwa, na hilo jukumu ndo nitataka nyinyi mkalifanyie kazi kwa sasa. Unatunza nini? Unahifadhi nini? Kinatoka wapi? Nani anakileta hicho kinachotakiwa kutunzwa? Nani anatakiwa kuleta hicho kinachotakiwa kuhifadhi? Kwa hivyo jukumu la mwanzo naipa bodi. Kwa kataa katika mipango yako mnapokwenda kukaa na taasisi kwa ujumla, kwenda kuwatafuta sasa hicho kinachotakiwa kwenda kuhifadhiwa, hicho kinachotakiwa kwenda kutunzwa, Tulichonacho leo kilitafutwa, kiliwekwa na waliopita, na leo tunaendelea nacho. Sisi tunawaachia nini kizazi kinachokuja? Makaratasi mabovu. Tumetunza nini? Kuja na kuondoka, tukatafute, na mtakuja kuassess kwenu nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mnakaa kwa niaba yangu kuassess wao. Sheria imeweka wazi, miongozo ya hifadhi na kutunza iko wazi. Watendaji wakahakikishe kinachotakiwa kutunzwa kikachukuliwe na kitunzwe, kinachotakiwa kushauriwa juu ya utunzaji wake kikashauriwe na kipato. Sasa haya ndio ya muhimu kwa wakati huu. Lakini mwisho, priority yangu ni mazingira mazuri ya utendaji kazi. This is my priority. Capacity building sina shida nayo kwenye taasisi, nayo, isipokuwa mazingira tu ya utendaji kazi ndio si mazuri, na mazingira ya uhifadhi na mazingira ya utunzaji sio mazuri. Lakini kwa uwezo tu wa watendaji, uwezo wa bodi, uwezo wetu sisi kama wizara ni mkubwa kwa wakati huu. Tumepata hapa kwenye ufunguzi na makaribisho ya katibu mkuu, swala la mna voti, mlikuwa hamna voti, leo mna voti. Leo mnazungumzia mna mabilioni ya fedha ambayo katibu mkuu anayahangaikia anakupeni. Serikali chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anajitahidi na anakuleteni fedha. Zitumieni ipasavyo fedha anazokuleteni, na zitumieni kwa kuhakikisha ya kwamba sasa tunaweka mazingira mazuri ya utendaji kazi. Nakupeni muda ndani ya mwaka mmoja nione jengo la nyaraka ambao mradi huo umeshaanza sasa hivi, una muda wa mwaka sijui kama si watatu, lakini bado tunaambiwa unasuasua. Bodi yenu nataka msingi usimame ndani ya miezi 6. Fanyeni mnaloweza ndani ya miezi 6, msingi wa awali wa ujenzi wa taasisi ya nyaraka umeanza kusimama kwa kushirikiana na sisi serikali, kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo. Mwisho nikutakieni heri kwa majukumu mazito ambayo tumekupeni, lakini hichi ni kikao changu tu cha awali. Nitakuwa na kikao baina ya mimi na nyinyi bodi tu, tuzungumze, tubadilishane, baadaye tutajua tunafanya nini. Naomba haraka iwezekanavyo mkae na watendaji, mwasikilize, baadaye mjue mnafanya nini. Tunakwenda kwenye mwaka wa kibajeti, basi muanze kuchukua yale ambayo tunaweza kwenda nayo kwenye bajeti hii. Na nitamke basi, bodi ya ushauri ya taasisi ya nyaraka na kumbukumbu nimeizindua rasmi.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.